Waziri wa Maji na Usafi Zacharia Njeru sasa anaitaka serikali kuimarisha mipango ya uhifadhi wa maji wakati huu ambapo mvua El Nino inazidi kushuhudiwa. Mengi zaidi ni katika mseto wa taarifa za kaunti.
Kenya tunayoipenda daima.
Akizungumza wakati wa awamu ya 35 ya mahafali katika taasisi ya maji ya Kenya, Waziri Njeru ameitaka sekta ya maji kutumia ujuzi wa mahafala hawa 1282 waliohitimu kikamilifu. Alipokuwa akijibu swali kuhusu juhudi za ukingaji maji wakati wa msimu huu wa mvua, Waziri Njeru alielezea baadhi ya hatua zilizochukuliwa na wizara hii ya maji na usafi.
This is an area that will provide technical staff to various water sector stakeholders. And the government is keen to do this, to make sure that we have large dams, we have water pans where we can, and also educate and let the community know the importance of us collaborating.
Okay. Who are those?
Kwingineko, Wizara ya Uchukuzi na viongozi katika sekta ya matatu wamekubaliana kuisha na kuipa sekta hiyo utaaluma. Hili liliafikiwa siku ya Alhamisi baada ya viongozi kutoka muungano wa wamiliki wa matatu wakiongozwa na kiongozi wao Albert Karakacha kukutana na Waziri Kipchumba Murkomen.
You recognize change of behavior. You recognize also the training and empowerment of your drivers as a driving force behind our effort to achieve safety on our roads.
We believe that we want to work with the government of the day going forward so that we can see where the problems are, see how we can tackle them.
Correct.
We understand where we have issues, and we believe through your ministry will help us.
You are able to do it much better than us.
Haya yakijiri, kongamano la siku 2 la vijana wa kanda ya Afrika Mashariki lililokuwa likifanyika katika chuo cha Katoliki cha Afrika Mashariki limekamilika. Kongamano hilo lililoandaliwa na shule hiyo ya kitaaluma lilifanikisha uzinduzi wa mpango wa kutoa ushauri nasaha kwa wanafunzi wa Jumuiya ya Afrika pamoja na huduma za kukuza taaluma katika vyuo vya mafunzo anuwai.
We are happy that government is involved. We are happy that the universities and the TVETs are involved. We are happy that development partners and the private sector are all present here today. So what we encourage in the 2 days of conversations is that are we able to come up with some tangible outcomes? Are we able to cross-pollinate those ideas and get out of this summit with a working document?
Katika kaunti ya Bomet, Mchungaji Dorcas Rigathi amezindua kituo cha urekebishaji maadili cha kuwasaidia waraibu wa dawa za kulevya na kuzirai kaunti zote kufungua vituo kama hivyo.
I understand 22% prevalence of abuse of drugs. That is very bad. And if we don't do something, this very county, my dear governor, will have a big problem.
So this is a facility that is meant for all of us. And I'm very sure the message ambaye umeleta hapa is not to condemn hawa, lakini kupatia hawa hope.
Na viongozi wa eneo la North Rift wametoa wito kwa vyombo vya habari kuwa huru vinapoangazia habari katika eneo hilo ambalo limeathiriwa na ujambazi. Haya yanajiri baada ya kuwepo kwa vitisho kwa wanahabari ambao wanaendeleza majukumu yao katika eneo hilo.
Sometimes, and even as leaders, we personalize issues. Instead of seeing it as a duty for a journalist to report, we see it as a duty as a journalist fighting you.
Was able to condemn that particular incident, and we demanded that that harassment should stop. And we want to say that should be the last event in Baringo where journalists are being harassed because they are doing their work.